Sisi wananchi tunaelezwa na ndugu zetu, bibi, shangazi kwamba ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa usiotibika hospitali, kwa sababu unavyoanza na kuisha haueleweki. Kwa hiyo ukitaka kwenda kutibiwa, kwenda kwa ganga wenzetu wanaotibu magonjwa mengi pamoja na kifafa, au kwenda kwa mkuu au mtu wa dini ambaye atatoa yale majini ambayo yanakufanya upoteze fahamu, uanguke na nini. Bahati mbaya kwamba ukweli ni kwamba ugonjwa wa kifafa unaletelezwa na magonjwa ya ubongo, na yako mengi yanaathiri ubongo, aidha inatokana na kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa mara nyingi Tanzania hii mara nne zaidi ya watu wengine. Bahati mbaya wakina mama wanajifungulia nyumbani sana, na wakunga wa kienyeji. Sasa inakuwa ni matatizo kujifungua, watoto wanaumia. Kwa hiyo wale baadaye wanakuja kupata kifafa. Pia magonjwa yanaitwa degedege. Mtoto anapata homa kali kati ya miaka 6 mpaka miezi 6 mpaka miaka 6. Hii ni kawaida, inapata wengine wanapata, lakini inaisha tu hapo hapo. Lakini sasa hii degedege ikiwa inarudia rudia na ikiwa inachukua zaidi ya katano, hiyo degedege tena inaleta maathari kwenye ubongo, nayo inaleta kifafa baadaye. Pia homa za watoto, homa ya malaria inapanda kichwani au ya wadudu wengine, virusi. Hivi ndio sababu watoto wetu, mbona tuna wagonjwa wengi wa kifafa. Sasa tuelimishane kwamba kifafa ni ugonjwa wa ubongo kinayoletezwa na matatizo ambayo wengine tunaweza kuzuia. Kuna wadudu wengine wanaingia kichwani kwa sababu labda umekula chakula ambacho kina wadudu. Kwa hiyo unahitaji matibabu ya hospitali. Karibu hospitali zote, dispensary zote wako tayari kupokea wagonjwa wetu wa kifafa. Pia ile kuamini kwamba kifafa kinaambukiza inaleta matatizo sana. Kifafa kiambukizi, tatizo liko kwenye ubongo. Hii ni dalili hizi zinazooneka kwa kifafa, ni dalili za ubongo kwamba tatizo ubongo unashutuka, unatumiaga umeme, nevu zetu za ubongo hizi nevu zinatoaga umeme. Sasa umeme ukizidiwa sana, kuna tatizo kwenye ubongo, ndio tunaona hizo dalili. Kwa hiyo hauambukizi wala mate wala nini. Unaona wanafunzi wa chuo kikuu wanasema hawezi kula na mtu wa kifafa. Kwa hiyo sasa sisi hapa ni tunakumbushana na kuelimishana. Siku ya leo ni ya ulimwengu ya kifafa. Ulimwengu wote leo tunasherehekea kifafa. Tulikuwa na wiki nzima kwenye redio na kwenye TV tunakumbushana kwamba kifafa ni ugonjwa wa ubongo na unatibika.